Mkigoma, nimezaliwa Kasingirima pale, karibia na Kaluta pale, kliniki iko pale, nimezaliwa pale, nimesomea Kaluta darasa la kwanza mpaka la saba na walimu zangu pale kina Mwalimu Tunu kina nani. Kutoka hapo sikufanikiwa kusoma, sijasoma sekondari. Hey, na akili tu ya mtaa, unajua akili ya mtaa noma, elimu ya mtaa. Kwa baada hapo tu kusoma siku yangu hata shule ya msingi yenyewe kuimaliza ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa naingia natoka naingia natoka sababu ya wazazi na vitu vingine. Sio unajua mimi nilipotelewa na mzazi nikiwa darasa la pili. Sasa aliondoka tu. Afu mbaya zaidi sijawahi kumjua father kabisa toka nzaliwa, hata kumuona sijawahi kwenye maisha yangu. Kwa namjua maza na maza aliondoka niko darasa la pili I think. Kaenda zake kapotea mazima. Ukubwa tumejaribu kuhangaika namba yake, au ukapigwa kipapai, si ndio kipapai, si vitu gani mambo unajaribu kupita pita kote kote. Unaenda mpaka kwenye maombi, unaenda Mkristo na kwenye maombi sasa tunamrudishia je? Unaenda kwa mashehe, dua nyingi wapi? Unaingia kwenye ndele kidogo. Unaambia bwana yule bwana anatakiwa asirudi yule yule alimuelekeza afu nchi jirani Makongo huko. Ila hajafa yupo. Na uwezi amini nikapokeaga barua kwa sababu kuna kakangu anaitwa Musa Kiliza. Ilibidi aseme bwana sikiza, kama kweli alienda huko mimi naenda. Kweli akaenda. Nimekaa kama miaka kama 7 au 10, miaka kama 7 8 hivi. Akaambiwa mimi nimempata. Umempata wewe? Kaandikwa barua na Msalaba Mwekundu ikaletwa pale Kibizi shule moja ya msingi. Tunamtafuta mtu anaitwa Idrisa Cisco KubwalaInsta. Kapewa ile barua. Mama tupigie kwa tafute kwenye namba hii. Maza yupo. Kweli kweli.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa HBTV, karibu sana kwenye maisha halisi ya msanii. Sasa leo tuko na KubwalaInsta. Unaweza kuwa unajiuliza KubwalaInsta ni nani? Unamuona ona sana kwenye tamthilia mbili tatu, lakini pia unamuona kwenye upande wa Bite Gang pale. Bana, KubwalaInsta anaenda kama meneja msaidizi wa Lava Lava. Tuko naye leo hapa. Kubwa, mambo vipi kaka?
Bana fresh.
Shwari.
Kabisa yani.
Mama, mambo sio mabaya, miwani fulani, cheni nyingi.
Hamna moja tu. Mimi sio kina Lava ndugu yangu.
Mambo yanaenda lakini.
Safi kabisa.
Hapa ndugu yako alipewa nani bana, cheni na bigi Bite Gang imeandikwa.
Imeandikwa Love Bite.
Love Bite.
Yeah.
Kajua labda ndo mambo sasa Love Bite, ma Bite Gang, macheni nyingi.
Ndugu yangu machena mamilioni 20 yale na tutamgawa kila mtu. Mimi akinipa sikio nauza naenda kujenga nyumba Kigoma mpya.
Bana, kwanza hongera na kwa kazi hizi ambazo tunaziona mbili tatu.
Bana nashukuru sana. Nashukuru sana.
Ya shingo nini, mandoano, makila kitu.
Kiukweli kabisa Mungu anabariki.
Kuna mtu anaweza kana kuona kuna tamthilia nyingi nyingi lakini hajui KubwalaInsta ni nani. Historia yako kwa ufupi kidogo, KubwalaInsta ni nani mpaka leo hapa alipofika?
Nafikiri mimi ndo mtu naongoza kuwa mkweli sana maisha yangu na nini. Na wengi wanajua, labda niwakumbushe tu mimi ni mtu wa kawaida tu, ni dogo fulani hivi, hustler na hustle. Natafuta maisha kwa sababu ya watu wengine pia waishi vizuri, sababu ndo furaha yangu. Yaani mimi nipo natafuta maisha ni wafurahisha waliowahi kunifurahisha, kunifanya nikawa mimi hivi. Hiyo ndo ndoto yangu kubwa, ndo furaha yangu. Kwa hiyo ni dogo mmoja wa kimaskini sana yani. Sio kidogo yani sana. Lakini mpaka leo kuwepo tu hapa yenyewe jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Unachanganya watu lakini unasema kimaskini akiangalia silver hiyo shingoni.
Mambo ya kawaida, haya mambo tu ya kujifanya umaridadi, unaficha maskini. Maridadi tu lakini kawaida sana.
Kwa Kubwa kijana fulani tu mpambanaji, anapambana maisha yake.
Dogo tu. Mimi Mkigoma, nimezaliwa Kasingirima pale, karibia na Kaluta pale, kliniki iko pale, nimezaliwa pale, nimesomea Kaluta darasa la kwanza mpaka la saba na walimu zangu pale kina Mwalimu Tunu kina nani. Kutoka hapo sikufanikiwa kusoma, sijasoma sekondari. Hey, na akili tu ya mtaa, unajua akili ya mtaa noma, elimu ya mtaa. Kwa baada hapo tu kusoma siku yangu hata shule ya msingi yenyewe kuimaliza ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa naingia natoka naingia natoka sababu ya wazazi na vitu vingine. Sio unajua mimi nilipotelewa na mzazi nikiwa darasa la pili. Sasa aliondoka tu. Afu mbaya zaidi sijawahi kumjua father kabisa toka nzaliwa, hata kumuona sijawahi kwenye maisha yangu. Kwa namjua maza na maza aliondoka niko darasa la pili I think.
Aenda zake kapotea mazima. Huku bwana tumejaribu kuhangaika namba yake, wewe ukapigwa kipapai, si ndio kipapai, si vitu gani mambo unajaribu kupita pita kote kote. Unaenda mpaka kwenye maombi, unaenda Mkristo na kwenye maombi sana tunamrudishia je? Unaenda kwa mashehe, dua nyingi wapi? Unaingia kwenye ndele kidogo. Unaambia bwana yule bwana anatakiwa asirudi yule ilimwelekeza afu nchi jirani Makongo huko. Ila hajafa yupo. Na uwezi amini nikapokeaga barua kwa sababu kuna kakangu anaitwa Musa Kiliza. Ilibidi aseme bwana sikiza, kama kweli alienda huko mimi naenda. Kweli akaenda. Nimekaa kama miaka kama 7 au 10, miaka kama 7 8 hivi. Ambiwa mimi nimempata. Umempata wewe? Kaandikwa barua na Msalaba Mwekundu ikaletwa pale Kibizi shule moja ya msingi. Tunamtafuta mtu anaitwa Idrisa Cisco kubwa la Insta. Kapewa ile barua. Mama tupigie kwa tafute kwenye namba hii. Maza yupo. Kweli kweli. Basi hali yake kanambia bana, hali sio hali, Maza kwanza iko sawa. Ana kila kitu lakini hamna kitu. Yani na kata kwa anafanya biashara zake, alikuwa mamangu alikuwa anachukuaga madumu ya mawese pale Kigoma anayapeleka makambini Manyarugusu kule Rugufu wakimbizi wale. Kwa sababu wale wanapewa madumu ya msaada yameandikwa USA yale ya Korea yale. Kwa anachokifanya anabadilisha, sababu unajua Makorea kama ina wakifu, kwa hiyo wanatamani kula mawese, kwa wanabadilishana. Kama labda dumu moja kwa vile vidude vilikuwa vya mabati hivi, kama dumu moja kwa vile vidude labda vitano. Kwa mama akileta huku mjini sasa anakuwa anapata faida nzuri tu nyingi. Kwa hiyo anafanya mitikasi, alikuwa na mama kama wawili, mmoja ndo Mabahati, mwingine Masifa. Kwa hiyo sijui labda watu wanasema marafiki na vitu gani na nini na sasa huwezi jua kwa basi ndo mambo yakawa hivyo ndugu yangu, mama ndo moja kwa moja na nini basi mpaka leo alitoachaga wezi amini, aliondoka yeye kama yeye aliacha. Tukawa nimepanga sehemu moja, sisi tumekaa Singilima tukahama, tukaja tukakaa sehemu moja pale mtu wa Noe pale wa Noe, tukahama tukakaa sehemu moja karibia na kwa mzee Hamza pale juu. Tukapanga nyumba vyumba viwili, chumba chumba sebule, si chumba chetu cha mama hichi huko. Mama alivyoacha amefunga vile ndio hivyo hivyo. Si tumekaa mpaka kodi ikaa imeisha, mimi na kaka yangu tukaondoka pale, tukachukua nguo tu, vitu vikabaki, tunaamini atarudi Maza, si mtu mzima. Mwenye nyumba mwenyewe anatuambia haina noma bwana, nyinyi kodi imeisha, basi nyinyi amini kwanza, acheni chumba kimoja. Hiki hatuwezi kuvunja.
Umeona bana.
Kwa nikaingia hiyo 2007 hivi, 2006, 2005, 2006, 2007. Kwa tumepiga piga sana na nini, mwisho wa siku nikaa mwalimu. Baada kwa mwalimu nimefundisha sana kuigiza, nikana dance huku naigiza. Sisha kuja Fiesta mara kwanza Kigoma, tukaenda ku dance dance la Fiesta. Hata ukiingia YouTube sasa hivi unaikuta tukua madansa tunashindana kucheza. Kwa hiyo mitikasi fulani mwisho wa siku nikatoka nikaja mjini da 2004 ndo nilikuja rasmi, I think 2004 ndo nikaja rasmi, nikapambana pambana kupambana na mambo ya Simba vile kina Diamond, unajua ni mwana sana kwa kwenye unajua Diamond alikuwa kama ana msimu alikuwa kama alikuwa na kipindi chake cha Diamond kuiteka sana sana sana. Mwisho wa siku ikaonekana tumsupport mwana kwanza. Mbona kama kuna jambo jipya. Diamond alikuwa kama ni jambo jipya hivi, kwa tumemsupport na msupport na msupport. Lakini bado ni mtu wa kurudisha fadhila. Mimi nakumbuka namnilia bwana, mimi naigiza. Bwana nitimize ndoto yangu bro, umepita njia gani? Ananiambia sikia nitakusaidia. Akaniambia ngoja niongee na Ray Kigosi. Akampigia Ray kipindi kwa alikuwa biza biza anasafiri, akampigia mpaka Zamaradi. Akamwambia naongea na Zamaradi. Bana kijana wangu bwana Insta, akamwambia sawa ina noma, ngoja na Kajala. Kajala nilikuwa na kampuni. Akaongea na Kajala na nini? Ndo kwenda kwa Lamata sasa. Ndo yani nimefika tu hapa mwanangu, kwa kusema nimeigiza sio kuigiza kwa da sijaso kabisa. Yaani sijasomea kabidhiwa kwa Simba. Hadi DM ninazo hapa, kama kuna mtu anaitwa Lamata, nimempa namba yako au chukua namba yake mpigie, mwambie mimi mdogo wake Diamond. Kwa nikampigia nikamwambia mimi mdogo lake Simba. Ah poa, basi ina noma. Pia uko wapi njoo Simba. Kaenda siku hiyo hiyo. Ndo kapuni nashutiwa demo. Mimi nimecheza hadi demo. Sio kwamba ndo eti nimeikuta series demo, tumeshuti demo. Tuko mimi Kajala sina nani na Crack I think sina nani, tumeshuti demo na Taya Odero na Mzee Majuto, ikaenda ikapita DSTV, tukaliwasha tukalifumua, likaja likatapika sana. Hapo ndo nilipoanza kwenda. Na baadaye ile kazi nyingine yangu kubwa ni ndoano. Na kazi nyingine maji ya shingo. Maji ya shingo kwangu sio kazi kubwa, ni ya kawaida. Lakini kubwa kwangu ni ndoano na kapuni. Ndio vitu ambavyo vimenileta sana mjini. Ya maji ya shingo yenyewe mimi sijata kuiangalia, sije ukaa nikatafuta hata clip niangalie. Sija natumiwa bado nakuona naambia okay, kwa sababu hata character za mule kwanza mle si role, sina sini nyingi, alafu toka mwanzo tu ilikuwa imekaa kikushoto kwa sababu ya Kwenye watu wengi kuna wajuaji wengi, wengine namjua hivi na hivi vitu kama hivyo, mwingine anakuzungumzia vibaya na vitu. Sasa mimi sipendagi kazi ya bwana nifanye bure, lakini kwa uzuri zaidi au nifanye kwa hela kitu tu, kila mtu ape nafasi yake, tuheshimiane kwa nafasi yake. Kwa hiyo kinifanya nikaiachia katikati. Yaani nimeshuti msimu wa kwanza nafikiri na sio na wa pili nimo sijui. Wanajua wanavyozigawa. Nimecheza msimu nilikuwa na sini ndogo sana. Kwanza hata kuongea yenyewe uongee, yani wewe bwana wewe usalama tutatulia na vitu gani kama mtu anakupa nafasi. Alafu sio kama tunampa nafasi. Sawa, tunatafuta nafasi lakini sasa isiwe hivyo. Wengine tumesha hasa na umaarufu wetu akina KubwalaInsta, tushauza akaunti karibia 6 kubwa kubwa. Tumestiki huku tushapiga Diamond ndugu yangu. Sasa ukitaka kumuona mwenzio wa kawaida afu wewe ndo noma na inakuwa so issue. Kwa hiyo hiyo kwa maproducer kidogo anapo mtu anakuomba poa, mpe nafasi lakini mzingatie. Mbadogo wewe vipi? Shangaa una chakula uzingatiwi, hata nauli ya kuja location uzingatiwi, na hela bado kulipana inakuwa shida. Sasa hata kama jamaa basi usilipane hela, lakini sasa basi hata chakula mtu asi kwa wakati mtu akashuti huko toka asubuhi nafika saa 12 upo mpaka saa 9 mnaenda kula au saa 7 unaambia chakula kimeisha, ngoja ngoja tunakutafutia. Afu amekula watu ambao hawakushuta walikuwa zao pale pale. Da, nini sasa hii? Ona anyway.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.